Nichukue fursa hii kwa muda huu kutoa mwaliko rasmi kwa Waislamu wa mkoa wa Geita na Watanzania kwa ujumla ya kwamba mwaka huu wa 2024 katika mkoa wetu wa Geita tumepata heshima ya kuandaa maulidi ya kitaifa. Maulidi haya yatafanyika mkoani Geita kuanzia tarehe 15 usiku wa tarehe 15 kuamkia tarehe 16, ambapo itakuwa ni Maulid Day ambayo itafanyika tarehe 16. Maulidi haya yatafanyika katika viwanja vya CCM Kalangalala, kwa maana hapa Geita mjini, na mgeni rasmi tunataraji atakuwa ni Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa muda huu kualika Waislamu wote na watu wa dini mbalimbali kuweza kuhudhuria katika maulidi haya ambayo yatafanyika mji wetu wa Geita. Maulidi haya pia yatatanguliwa na wiki ya Maulidi ambayo inaanza tarehe 9 mwezi huu. Sambamba itakuwa na matukio mengi ambayo yatafanyika katika wiki hiyo ya Maulidi, ikiwa mashindano ya mpira, ikiwepo mambo ya kijamii. Lakini kwa fursa hii niwaombe watu wote wa dini zote waweze kuhudhuria katika shughuli hii muhimu, Maulidi ya kimkakati ambayo tunakusudia ifanyike katika mkoa wetu wa Geita, au kwa lugha nyingine inaitwa Maulidi ya Dhahabu. Maulidi ambayo mkoa wetu wa Geita kama mnavyofahamu ni mkoa wa dhahabu, unahitaji watu waje wajionee na waweze kufaidika na kupata fadhila za kumtaja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama alivyojielezea mwenyewe Mtume Muhammad sallama, ameeleza mtu yoyote atakayenitakia rehema mimi mara moja, basi mimi nitamtakia rehema mara 10 na kuendelea. Kwa hivyo tuwatake watu wote waje kupata fadhila na za kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika shughuli hiyo. Maulidi yetu, mgeni rasmi anategemewa kuwa Mufti wa Tanzania Sheikh Mkuu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Pia katika baraza la Maulidi ambalo litafanyika tarehe 16, mgeni rasmi tunamtaraji kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na katika maulidi yetu hii, kama Mungu atasaidia, tuna semina endelevu zinazoendelea katika wiki ya Maulidi. Kwa hiyo moja katika mada itakayozungumzwa ni ukatili wa kijinsia, ambayo semina hiyo itaendeshwa hapa na viongozi wetu kutoka makao makuu. Kwa hivyo niwaalike na niwafahamishe kwamba viongozi watakaopata mwaliko kwa ajili ya semina hiyo, kwa ajili ya kuzungumzia ukatili wa kijinsia kwa mama na watoto, basi waweze kuhudhuria pale uwanjani. Kutakuwepo na banda letu la BAKWATA ambalo litakuwa likiendesha semina hiyo. Lakini pia viongozi wa dini, jambo hili kwa sisi tunalikemea sana, tumeshalizungumza na tunaliona kwamba ni jambo ambalo liko nje ya maadili na halifai, na Mungu analichukia sana jambo hili.
Na tumeshajipanga vizuri kwamba tutakuwa na wiki ya Maulid ambayo itaanza tarehe 7 mwezi wa 9 2024. Matukio ambayo yamepangwa kufanyika, tutakuwa na Maulid Cup, kwa maana mpira wa miguu ambao mashindano yatafanyika pale katika viwanja vya shule ya sekondari Kalangalala, na yatahusisha timu 8 za machinga, wafanyabiashara, boda boda, viongozi wa dini, mabenki na taasisi nyingine ambazo ziko tayari kushiriki. Lakini pia tutakuwa na maonyesho ya wafanyabiashara ambayo yataanza tarehe 7 na yenyewe katika viwanja vya CCM Kalangalala. Tunaalika wafanyabiashara wote, wajasiriamali na watu wengine ambao wanahitaji kuonyesha bidhaa zao kwa namna moja au nyingine kushiriki katika maonyesho hayo. Maonyesho yataanza tarehe 7 Jumamosi mpaka siku ya mwisho ya baraza la Maulid tarehe 16 Jumatatu 2024. Lakini pia tutakuwa na makongamano ambayo yatachukua siku 3. Makongamano hayo yatahusisha makundi matatu tofauti. Kundi la kwanza itakuwa ni kundi la maimamu, mashehe wa kata, mashehe wa wilaya, makadhi pamoja na maustadhi wetu. Tarehe 11 mwezi wa 9 Jumatano ndio tutakuwa na kongamano la kwanza la kundi hilo, na tutakuwa na ufunguzi wa makongamano hayo ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Martin Shigela ndio atafungua makongamano. Kongamano litaendelea siku ya pili, siku ya Alhamisi tarehe 12 ambayo itakuwa ni siku ya vijana peke yake. Na kongamano la siku ya tatu itakuwa ni siku la kongamano la siku ya kina mama ambayo litaanza asubuhi siku ya Ijumaa tarehe 13 na baadaye kufungwa jioni na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Na makongamano hayo tunataraji yafanyike katika ukumbi wa halmashauri Gedeko. Lakini pia tutakuwa na ziara fupi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Kwa namna moja au nyingine tunamtarajia Mheshimiwa Mufti kufika katika mji wetu au mkoa wetu tarehe 12 mwezi wa 9 siku ya Alhamisi. Atashuka katika uwanja wa ndege Chato na atakuwa na ziara fupi ya kutembea katika kaburi la hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada ya hapo Mheshimiwa Mufti ataenda kufungua msikiti uliojengwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko kule Ushirombo, wilaya ya Bukombe. Na baada ya hapo jioni, siku ya Ijumaa tarehe 13 Mheshimiwa Mufti ataingia katika mji wetu wa Geita, kwa maana Geita mjini, na jambo la kwanza kulifanya ni kwenda kufanya mazungumzo machache ya muda mfupi na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kuelekea kufunga makongamano kama nilivyosema awali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.